Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na haya hapa ni mambo 15 ambayo niliweza kuyaona katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na KMC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam Young Africans wakiwa ni wenyeji wa mchezo huo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Jambo la kwanza kabisa ambalo niweza kulishuhudia katika mchezo huo ni kuwa mchezo umepigwa siku ya kazi na hivyo mashabiki kuwa wachache sana uwanjani. Pia mchezo huo awali ulikuwa upigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, lakini baadaye ukawa umebadilishwa na kupelekwa katika uwanja wa Taifa. Jambo la pili ni kuwa kipindi cha kwanza mwamuzi alionekana kutokujali sana faulu ambazo zilikuwa zikifanywa katika eneo la 18. Hivyo aliwanyima Dar es Salaam Young Africans penalty na vile vile akawanyima penalty ya wazi kabisa KMC mnamo dakika 41. Jambo la tatu ni kuwa timu zote ziliweza kutengeneza nafasi chache sana mnamo kipindi cha kwanza, lakini hata hivyo hakukuwepo na ubunifu au makini wa kuweza kuzimalizia nafasi hizo ambazo waliweza kuzitengeneza. Jambo la nne, Yanga walikuwa wanapanda sana na kuacha gap sehemu yao ya nyuma, lakini KMC wakishindwa kupiga counter attack na kufunga. Na hata hivyo KMC hawakuwa wazuri sana wa kupiga mipira ya mwisho, lakini ilipopeleka mishambulizi mipira hiyo iliishia katika miguu ya walinzi wa Dar es Salaam Young Africans, na hivyo kuweza kuiokoa Dar es Salaam Young Africans. Jambo la tano ni kuwa Sadney Urikhob alishindwa kufanya ubunifu na kuisaidia Dar es Salaam Young Africans katika eneo la mwisho. Hivyo kipindi cha pili kocha wa Dar es Salaam Young Africans alilazimika kumweka kando na kumuingiza Mrisho Khalfan Ngassa ambaye alifanikiwa kuongeza spidi katika eneo la mwisho la Dar es Salaam Young Africans na hivyo kusababishia Dar es Salaam Young Africans kupata goli. KMC wao walifanya mabadiliko ambapo Mohamed Samata aliumia baada ya kufanyiwa faulo na Papi Kabamba Shishimbi. Hata hivyo Mohamed Samata alikuwa akipozesha mashambulizi na KMC walimuingiza Abdul Hilali ambaye kuja kusababisha mchezo kubadilika na KMC kuipushi sana Dar es Salaam Young Africans. Jambo la sita ambalo unaweza kuliona ni kuwa ilikuwa ni jambo la ajabu ambapo goli la kaskazini liliweza kugongwa nguzo mara tatu, ambapo Dar es Salaam Young Africans waligongesha kipindi cha kwanza na KMC kipindi hicho cha kwanza wakagongesha, na kipindi cha pili KMC tena wakagongesha kwa mpira uliokuwa umepigwa mkali sana ambapo kutoka nje, hivyo kuweza kuinusuru Dar es Salaam Young Africans isiweze kufungwa katika kipindi hicho cha pili. Jambo la saba ambalo unaweza kulishuhudia ni kuwa KMC waliongeza mashambulizi kwa upande wa Yanga. KMC ambapo waliweza kuongeza mashambulizi makali sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Yanga waliamua kufanya mabadiliko na kumtoa Ali Mtoni Sonso na kumuingiza Mapinduzi Balama ili Dar es Salaam Young Africans waweze kuongeza mashambulizi kwa upande wao. Hata hivyo mnamo dakika 72 Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kupata goli kupitia kwa Mrisho Khalfan Ngassa ambaye alipata assist nzuri kabisa kutoka kwake Patrick Sibomana. Jambo la nane ambalo unaweza kulishuhudia ni kuwa wakati kila mtu akiamini mchezo umeisha kwa Yanga kushinda, KMC wakapeleka shambulizi. Mnamo dakika 92 KMC wakapata penati ambapo ni baada ya Yondani kumchezea Kapera madhambi ndani ya 18 na Abdul Hilali kuweza kuikwamisha mpira kimiani na kuweza kuisawazishia KMC na magoli kuwa 1-1. Jambo la tisa ambalo unaweza kulishuhudia ni kuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans alimlaumu refa wakati aliyepaswa kulalamika ni kocha wa KMC, kwa vile KMC walifanya vizuri na KMC walistahili kushinda mchezo huo kwa sababu waliweza kuipushi sana Yanga na hata hivyo waliweza kunyimwa penati mnamo kipindi cha kwanza. Hata faulu nyingi Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakizifanya zilikuwa zikipetwa. Hata Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakifanya faulu nyingi na zilikuwa zikipetwa na Dar es Salaam Young Africans kuweza kulisahau hilo, ila mwisho kocha wa Dar es Salaam Young Africans akimlaumu kocha Hery Sasii kwa kuwa aliwapa penati ambayo ilikuwa ni ya wazi kabisa KMC FC iliyowasaidia kusawazisha goli hilo na kusababisha magoli kuwa 1-1. Jambo la 10 ni kuwa Yanga walicheza hovyo sana katika sehemu ya kiungo na KMC waliweza kuitawala sehemu hiyo, hasa baada ya Mohamed Samata kuwa ametolewa na kuingia Abdul Hilali aliyeweza kuiunganisha vizuri kabisa timu yake hiyo ya KMC. Jambo la 11 ni kuwa Kevin Yondani aliweza kuikarimu Dar es Salaam Young Africans mbele ya Kabunda baada ya kucheza vibaya katika eneo la mwisho ambapo Kabunda alisumbua ngome tangu kipindi cha kwanza, ambapo Kabunda aliweza kuisumbua sana ngome ya Dar es Salaam Young Africans na akiwa na spidi kubwa sana, ukizingatia kuwa pale mwisho kuna wakongwe kama Yondani pamoja na Lamine Moro, hivyo aliweza kuwazidi ujanja dakika za mwisho kabisa na kuweza kusababisha penati ambayo iliweza kuwasaidia kusawazisha goli hilo na kuweza kusababisha magoli kuwa 1-1.
Jambo la 12 ni kuwa Lamine Moro ameendelea kuonyesha ubora wake katika eneo la ulinzi ambapo aliweza kuwadhibiti washambuliaji wa KMC, lakini hata hivyo alikuwa akimfanyia mara kwa mara Kapera faulo. Hata hivyo mwamuzi alikuwa akizipeta. Kama nasingekuwa hivyo basi angeweza kuikarimu sana timu yake ya Dar es Salaam Young Africans, wakati Yondani yeye mwishoni kabisa ambapo alifanya kosa lililosababisha penati na KMC kuweza kukwamisha mpira nyavuni. Jambo la 13, mwamuzi wa mchezo wa leo Hersasi hakuwa katika ubora wake wa 100% kama kawaida yake, ambapo amesamehe faulo nyingi walizofanyiwa KMC na hata Shishimbi alipaswa kupewa kadi nyekundu kwa kumchezea Samata faulo mbaya kabisa. Jambo la 14 katika mchezo wa leo ambalo unaweza kuliona ni kuwa Dar es Salaam Young Africans wameshindwa kuishika Simba kwa pointi, kwani wangeshinda mchezo na kuwa sawa baada ya kumaliza viporo vyao wangekuwa sawa kwa pointi pale kileleni. Kwa draw walioipata kwa KMC watakuwa nyuma kwa pointi 2 kama watashinda michezo yao iliyobaki ya viporo. Jambo la 15 la mwisho kabisa ni kuwa goli la dakika za mwisho kabisa liliweza kuwaliza na kuwanyong'onyesha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waliokuwa na furaha kubwa kabisa kwenda kuwatambia watani zao wa jadi kwa ushindi chini ya kocha Mkwasa baada ya kumuondoa kocha wao kocha Zahera, na sasa Dar es Salaam Young Africans ambapo ilikuwa inashinda mfululizo na leo ikiwa imeweza kushikwa, hivyo kuweza kuondoka uwanjani wakiwa macho chini na kujiuliza kwamba wataenda kuwaambia nini mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Basi kwa habari za michezo, uchambuzi na makala mbalimbali, historia, usisahau kusubscribe channel yetu na kulike ukurasa wetu wa Facebook. Asante sana.